By asking, paying.
Mfano, waziri anaposema ya kwamba hata zile hela ambazo zinapatikana kwa hazina ya kupambana na tumbako katika nchi yetu, the Tobacco Control Fund, kwamba hela hizi zitawekwa pamoja na hela nyinginezo ambazo zitafanya kazi katika Wizara ya Afya. Tuna wasiwasi kwa sababu udhibiti wa tumbako katika nchi yetu haujatiliwa maanani, na tunaona ya kwamba karibu asilimia 25 ya maradhi ambayo ya vifo vinavyosababishwa katika nchi yetu ni kwa sababu ya saratani, na ya kwamba saratani hizo pia zinasababishwa kwa kiasi kikubwa na tumbako. Vifo vingi katika nchi hii, zaidi ya vifo asilimia 51 vinasababishwa na maradhi ambayo yanaweza kuzuilika, vinaharibu maisha ya watoto. Ndiposa unaona maradhi ya akili yanaendelea kupanda, watoto wanafanya vibaya katika shule, mimba za mapema, kwa sababu wamejikita katika matumizi ya dawa za kulevya, mambo ya kujinyonga, mambo ya kuumizana, kupigana, kufanyana nini, hata dhuluma za kijinsia. Mambo haya yote yanaendelezwa na wale ambao wanaruhusu dawa za kulevya kutumika katika nchi yetu. Ndiposa watoto hata katika shule unasikia wengine wamepatikana wamelala tu ya kwamba walitumia dawa za kulevya, wengine wanapigana wametumia dawa za kulevya, wengine hata wanatoroka shule. Kwa nini? Kwa sababu wanakosa zile dawa za kulevya. Kwa hivyo njia moja tu ya kujisaidia ni kule kutoroka shule ili waende watumie dawa. Na hata saa hii sasa vile tunavyoona kila shule inawatuma wanafunzi nyumbani kwenda kuleta karo. Wanaporudi wanarudi na dawa za kulevya, na hakuna mtu anayeangalia ajue hawa wanaporudi wanarudi kwa namna gani. Wengine hata ukituma wanafunzi nyumbani, wale ambao wamelipa karo wanajipenyeza tu, pia wanaenda hao, kumbe wanaenda dawa za kulevya. Mihadarati imeendelea sana kusambaa katika kila nchi, bidhaa mbalimbali za nikotini, bidhaa mbalimbali ambazo hazistahili kutumika katika nchi hii, drugs of abuse zinaendelea kuingizwa kupitia kwa mipaka yetu. Hivi majuzi rais akiongea kule Mombasa aliteta kuhusiana na jambo hili na akasisitiza umuhimu wa kuhakikisha kwamba mihadarati haiingizwi katika nchi. Tunajua ya kwamba vitu hivi haviingii tu, kuna wale ambao wanashiriki, kwa sababu hata katika nchi ukiangalia utaona katika maeneo fulani, hata kule Nairobi unaambiwa sehemu hii ni sehemu ya mihadarati, na unaona hata askari wanajipenyeza huko, wanatembea huko, unaambiwa hawa wamekuja tu kukusanya. Serikali yetu inastahili kusema na kutenda vile tunavyosema, kusema na kutenda, walk the talk, ya kwamba tunapozungumzia mambo haya yaonekane katika sehemu nyingi. Hata katika magharibi mwa Kenya utakuta ya kwamba kuna machifu, kuna manaibu wa machifu, na kuna hata wale ambao wanaitwa ward administrators, community administrators, kuna askari, kuna wale ambao wanasema ni wa nyumba kumi, kuna hawa watu wote ambao tunazungumzia, lakini wamekuwa ni wale watoza tu ushuru, ya kwamba kila mmoja wao anataka aona atapata nini.